Bana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu wa Spoga Online. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Mwintu Brigado, Joga Bonito Footballer. Bwana, niko na King Desamo, shabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Bigi wa Simba, bingwa wa uzito wa juu. Bwana, nipo naye hapa ndugu yangu baada ya kitambo, manake alikopo kambi katika shughuli zake za kuigiza, moja kati ya waigizaji bora kabisa nchini ambao tupo nao ni King Desamo, bingwa wa uzito wa juu. Mambo vipi mtaalamu?
Bwana, mambo ni fresh, mambo ni sawia na hali ya hewa yenyewe hii, kila kitu kinakuwa mswano.
Bwana, mimi nataka tuanzie bwana, jana katika kiwanja chenu kipya cha KMC Complex ilifanyika mchezo wa kirafiki kati ya Young Africans dhidi ya Kiluvya na Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao 3. Nadhani uliona matokeo yale bwana, kupitia Spoga Online tuliweza kupost. Vipi uwanja wenu sasa, hatimaye Young Africans nao wameanza kuutumia?
Kwanza natoa tamko, Yanga waache ushirikina, Yanga waache kuendekeza kuroga. Yanga waache ushirikina, waache kuendekeza kuroga. Walisema Chamazi ndio uwanja wao. Wana vitauni pale. Unaenda kucheza sijui na Kiluvya, unaipeleka KMC. Sisi tunajua nini jana waliweka.
Sio walikuwa na test mitambo?
Sio wana test mitambo blaza. Mimi nimekuambia Darueshi tayari kuna vitu vimenijia. Unafikiri kwa nini nimekutafuta leo?
Vitu gani?
Si mimi ukiweka kitu uwanjani najua kwamba wewe mnaweka kwa sababu gani. Waache kuroga, wacheze mpira. Hawezi kucheza mpira mpaka waloge. Hata kiwanja cha KMC kile waloge ili Simba Simba wameloga Si lazima upate sababu ya kuja kiwanjani.
Walikuwa na mloga nani sasa? Kiluvya. Sasa walikuwa wanacheza na Simba.
Blaza, viwanja viko vingi. Yaani kiwanja mpaka ukione Simba akifanya, yani hii ishawatisha zile mechi 2 goli 7 tayari uhalo wanao. Mechi 2 goli 7 uhalo wanajua hawa jamaa wakija. Wameogopa kidogo? Wameogopa sana. Waache kuroga. Wacheze.
Lakini kiwanja si cha KMC cha Manispaa, wao wamelipia hela.
Wao si wanacho cha Sawa, kwani Azam kuna shida gani kucheza? Unajua sasa kuna vitu mbali hiyo siku zote walikuwa wanacheza ilikuwa karibu.
Mbali.
Blaza niache bwana, unajua. Sisi sasa hivi tumeshapanga mkakati wetu uko vizuri. Tunautaka ubingwa, utake usitake tunautaka. Na wameroga pale, tunaenda kufumua walivyoviweka. Waache kuroga, wacheze mpira.
Wameweka nini?
Wameweka vitu pale. We, sasa umri wako, umri.
Vitu sasa vinasaidia nini?
Si wa sasa wale jamaa anacheza mpira bila vitu. Hachezi mpira bila vitu. Kwa hiyo wale wameona Simba kashacheza mechi 2 goli 7. Na hapa ndio utakapoona wa jamaa.
Kwa zile mechi 2 kucheza mmepata goli 7, kocha wenu bora wa mwezi, mchezaji wenu bora wa mwezi. Unataka uniambie imewatisha wananchi?
Vibaya mno, sio kidogo. Yaani sio kutishwa, hii ni zaidi. Unaangalia picha za mazombi. Yaani ile picha za mazombi ndio hiyo wanakutana nao.
Acheche Production.
Yaani nakwambia hii kwa mara nyingine tena. Yaani wameshtuka. Wewe umeona goli 2 wamepata pale kwa shida sana. Yanga hawana timu. Alafu sasa hivi tumeshashtuka. Kwanza natumia nafasi hii hapa kuambia Hawana timu.
Hawana timu?
Mimi nitakupa sababu.
Unasema hawana timu unamaanisha nini?
Nakupa na sababu.
Ndio.
Yaani Yanga sasa hivi uwezo wao wa kufanya scout umefika ukingoni. Yaani Yanga scout yao ni Simba. Si umenielewa? Yanga ili wafanikiwe pale walipo lazima waihusishe Simba. Si umenielewa?
Sijakuelewa.
Utanielewa. Wamemrubuni Chama wamemchukua. Mkude wamemchukua. Okla wamemchukua. Zandani wamemsainisha Michael Koblan.
Fred Michael funga funga Koblan.
Wamesema oh, hakuna striker. Yaani sisi sasa hivi tumeshajua kwamba Yanga ukiona anazungumzia kuhusu Simba kuna mtu anamtaka. Sasa blaza, sasa hivi hatuachi mchezaji wa aina yoyote, mama yangu na kwa pia hatuachi. Na hawa wa kwetu.
Lakini Fred si mlimwacha kwa maana mkisema hawezi kuwasaidia, hawezi kuwa msaada kwenu. Sasa kuna ubaya gani?
Maneno si walitengeneza wao. Wao walisema Chama mzee akitembea kama anarudi nyuma ni wao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni sawa sawa na wewe unakaa Yaani faster walimshinda tu Miquissone kwa sababu alikuwa na misimamo yake.
Kumwacha tu watu wakamkimbilia.
Yaani wamekuwa Yanga hawana tofauti na fisi. Fisi akiona tu, yani akiona damu au sehemu kuna kovu, anaweza kaufuata huu mkono huu mpaka Chalinze namna hii, anajua unaanguka muda wote. Yaani Yanga kwa sasa hivi hawana scout timu, hawana.
Oh, Yanga ni mafisi.
Yaani mafisi times mafisi ring. Yaani kwa sababu wewe una wachezaji wa Simba wanne, wewe sio fisi. Yaani mtu kamwacha mkeo ndio ulikuwa unamwambia huyu dada ana tabia mbaya, kamwacha tu, kesho umechukua umemweka ndani.
Kwa maana yake kama wale mafisi wale walioachwa ni nani?
Chama fisi, Mkude fisi, na huyo Kobla ni fisi, Baleke fisi, mafisi wanne wapo Yanga.
Si umenielewa?
Sasa nyinyi timu mliotoa mafisi inaitwaje?
Tumeleta vitu hapa. Sisi ni watoto wadogo miaka 17. Si umemuona pale Dabla? Fernande. Si umemuona shughuli wale wanahofia. Yaani katika kitu ambacho Yanga watamani kukiona kinatokea ni sasa hivi wakikutana na Simba. Hawatamani hata kwa bahati mbaya.
Si mmekutana nao lakini wamewafunga goli moja.
Ndio pale sasa goli moja timu ndio ilikuwa inajipanga. Si ndio moja ule Yaani hujasikia, oh timu yenyewe tapiga 19, wewe mtu ulimfunga 7.
Pale hamjajipata pale.
Sawa, msimu ulioisha unamfunga moja, unahesabu na timu. Sasa umeona watoto walivyovuja jasho. Wajichanganye sasa hivi ndio watajua. Alafu blaza, kwani huyu engineer ana kazi ya kufanya?
Kwa nini? Nani engineer gani?
Huyu Hersi hana kazi?
Engineer Hersi Said.
Hana kazi.
Kazi si rais wa klabu?
Ndondo yeye. Ndondo yeye. Kwenye ndondo utamkuta. Hivi bwana anatafuta vipaji, ndio kwenye kila kitu anatafuta vipaji. Mbona kuna vitu vingi tu huko watu wanacheza mpira. Yaani ni yeye tu ndo anatafuta.
Kwani tabu iko wapi hapo? Tabu ipo wapi hapo?
Yaani ndo nauliza hana shughuli.
Rais wa klabu.
Rais ana heshima blaza. Bana mbona hujui vitu ana heshima rais.
Kwani kakosea nini? Kakosea nini?
Bwana vitu vingine hizi shughuli nyingine anaachana nazo bwana. Wewe kila shughuli, shughuli ya ubwabwa upo, shughuli ya kuchambua mchele upo, ya kupamba upo. Ah blaza. Si watu watakuzoea sana. Yaani watu watakuzoea sana, itafikia sehemu hakuna hata maajabu.
Kwani alikwenda sikaenda shughuli ya mpira? Kwani ndondo ni shughuli ambayo kaalikwa, ndondo fainali ambapo kuna vipaji wanacheza na yeye kama rais wa klabu kubwa barani Afrika.
Hata ile mechi ya jana ya Kiruvi, hata ile mechi ya Kiruvi ya jana.
Sasa timu yake ile inacheza.
Kwani lazima ile mechi aende? Wao si wameenda kwa kazi nyingine ya kuroga uwanja, kwani lazima waende? Asingeenda tu akakaa tu, akafanya shughuli zake, akaseti mipango.
Shughuli gani?
Watu wanamzoea blaza, kila siku tunaona picha tu za yeye, tunaogopa, tuna watoto wadogo sisi bwana. Tuna watoto wadogo sisi mpaka tunaogopa.
Njoo, njoo. Sasa shughuli zake, ngoja nikwambie, shughuli zake si ndo zile, yeye ni kiongozi wa mpira.
Ndio. Sio kwenye kila shughuli.
Kwanza
Huyo kocha mwenyewe anavyopanga timu.
mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Nikuweke sawa.
Vilabu vyote.
Nikuweke sawa.
Yeye ndo top man.
Sawa, sasa hiyo too much.
In charge.
Huyo kocha mwenyewe wa mpira anaangalia huyu nisimtumie akae benchi nimtoe kwenye lineup. Ndio sembusi ya rais. Atachoka yule pale alipo, atajikuta anazeeka ghafla. Yaani amezidi kwenye kila shughuli, amezidi. Ndio hapa tunapopata wasiwasi.
Wewe anakukera.
Yaani amezidi kwenye kila shughuli. Yaani ndio amezidi. Ukigeuka huyu hapa, ukigeuka mtu huyu hapa.
Kwa mechi ya kirafiki Ndondo, mechi ya kirafiki Kiluvya.
Jamani, yupo. Ndondo yupo. Biosiju mtaani hapo wana mechi wanacheza yupo. Ah blaza.
Mechi mtaani
Yupo. Yule rais. Sio anasahau ile nafasi yake, Mungu wangu, inawezekana anasahau. Yule rais ile mechi anawapa hata watu wengine hao wapate hata nafasi ya kuuza sura. Wewe kila shughuli.
Sasa wewe unadhani
Uwanja unao Chamazi, unakuja KMC. Ndio. Ni kweli uwanja unalipiwa ndio, ndo mpaka Simba akuonyeshe jicho kwamba hapa tunacheza kuna pichi nzuri. Na sisi tumekataa kule kwa sababu mlivyo vipanda vimefanya kazi. Na jana sisi tumetoa mlichokiweka.
Chamazi mmesema uwanja mgumu sana kwenu.
Na hata sasa hivi wale ile jana si wamefanya, watapata shida sana.
Nani watapata shida?
Hao Yanga walichokifanya jana, watapata shida. Yaani Yanga sasa hivi ni kama guta guta, unalijua? Lina uwezo wa kubeba mzigo na huo mzigo ukafika, ila kwa tabu.
King De Samo, mimi nataka uniambie katika wachezaji wawili ambao wewe unawakubali Young Africans ni wachezaji gani na kwa nini wewe unawakubali kutoka Yanga?
Binafsi mimi Yanga wana wachezaji wa kawaida tu. Wa kawaida kwa sababu aina ya mchezaji ambao Yanga wapo, Simba wapo zaidi yao. Yani
Mimi nataka sasa wachezaji ambao wewe unawakubali. Inawezekana wa kawaida lakini unawakubali.
sasa nikizungumza kutokana na mashabiki wa Yanga walivyo akili zao mgando, wanaweza wakaona mimi nimesema kwamba watatumia clip hii kusema alisema. Umenielewa?
Yani angalau.
Mimi sio mnafiki kama yule bwana anaovaga jezi ya Simba wakati ni Yanga. Mimi sio mnafiki, mimi ni Simba pure. Sijai kuipenda Yanga hata kwa kutazama tu kwa rangi. Ndio sembuse ya wachezaji. Yaani Yanga hata kwa kuitazama tu hivi sijai kuipenda. Na kipimo hiko hiko ndio mashabiki wa Yanga wasivyoipenda Simba. Sina mchezaji hata mmoja naweza nikampenda Yanga. Hamna, haijawahi kutokea. Kwa sababu hao ndio wapo Simba. Tena ni zaidi watoto wadogo huku wamewachukua wazee. Si umenielewa? Wamewachukua wazee, unampendaje sasa?